We mshamba. Siku za mwizi 40 umeamini kama leo nimekukamata mshamba?
Sasa
Eh? Unaamini? Sikiliza mshamba.
nani unagwa, achie kidogo ndugu yangu.
Tulia.
Nimetulia.
Niachie una ndugu na mimi.
Sawa sawa, hamna shida.
Hivi mwanangu wewe unachukulia mimi baridi baridi sana, unachukulia mimi mtoto mdogo, unachukulia mimi ngangando, unachukulia mimi unachukuliaje yani?
Baba.
Naomba laki nne yangu, mimi sio mtoto mdogo unifanisha na watoto wadogo wale.
Lakini angalia nia yangu. Jana nilisheka nia kwamba nakulipa pesa yako na kufungulia na swimming pool na gym. Sasa kwani unashindwa kuangalia nia yangu bwana Nagwa?
Eh?
Si ulikubaliana na kulipa alafu na kufungulia na gym? Nia yangu thabiti kwako. Leo ningetumia gharama zaidi ya milioni 30.
Tulia. 30 ungetolea wapi? 30 ungetoa wapi? Sikiliza. Katika mablaza ambayo niko naheshimu hapa kitani, niko nakuheshimu sana. Ile itikadi ambazo unaniletea mimi itikadi kama vile za king'ang'ani unajua. Oya, ula ula msamba melenya miaka mingi hatujafilimba ulembe. Nitakufanyia kitu ambacho wewe kitaani kwenu kote utashangaa. Ujue mwanangu mimi ni mtu mmoja mtekaji, nitakuteka mkojani.
Sasa.
Nitakuteka.
Sasa hapo hata ukinikaba mshikaji wangu, huu msuli hauna mfuko, hiyo ile natoa wapi? Lakini nizurule nazo mnije kuangusha bure. Wewe niachie vizuri tuzungumze bwana na
Oya, mimi nitakuongezea.
Haya basi nimetulia mbona.
Sikia.
Naam.
Mwanangu tumekimbiana sana. Toa lakini yangu.
Naitolea wapi lakini na msuli hauna hata mfuko ndugu yangu.
Ah, kwa unachukulia baridi, si ndio? Wewe unachukulia poa.
Sichukulii poa.
Naomba hela yangu mkojani. Na nilikwambia kabisa mkojani mimi mwenzio mimi chizi. Yaani wewe sio chizi, wewe ulikuwa una act uchizi. Umeona watu wadogo nikamwambia watu wadogo huyu mnamheshimu lakini huyu ana akili. Oya, mimi nisha kuangalia sana kwenye akili zangu. Wewe unaleta mimi picha picha, naomba hela yangu.
Alafu unajua mimi sitaki kupigwa sasa.
Eh?
Yaani mimi nataka tuongee amani, tupate uhuru kiamani.
Wewe.
Umekaba baba.
Boss.
Nakupa.
Unatoa hela yangu toi. Ah, toa hela yangu.
Natoa mwanangu.
Toa hela yangu.
Aya, sasa hela ipo katika mweka hazina wa familia.
Unasemaje?
Hela nayo mweka hazina wa familia. Tuna mfuko wetu wa kusafirishia maiti sisi.
Mkojani. Ona na mimi mtoto mdogo, unachukua mimi baridi. Unachukua mimi baridi. Toa hela yangu. Oya wewe, utoe hela yangu.
Nakupa.
Toa hela yangu mkojani.
Twende basi.
Naomba utoe hela yangu mkojani.
Twende basi.
Nitakuumiza.
Twende basi nikakupe.
Nitakuteka mimi mkojani, usije ukauponza mwili wako. Utauponza mwili wako mkojani.
Sawa basi, twende nikakupe hela yako ndugu yangu.
Simama. Simama, inuka. Inuka.
Nimenyanyuka ndugu yangu.
Oya, sikia. Mkojani nilikwambia kabisa. Yaani hela yangu mimi mwanangu hailiwi kindezi. Alafu mimi kwenye hela mimi ni mbaya sana. Sawa eh? Wewe si umeleta ushamba kwenye langu. Mimi langu inabidi unipe.
Sawa.
Umenielewa eh?
Sawa sawa ndugu yangu.
Katika mablaza ambayo nilikuwa naheshimu na wachukulia ile baridi ambao naweza nikaishi nao kitaa kibampani haipingwi. Ila wewe leo umenipinga. Sasa mimi sikuache langu twende kanipe.
Sasa mimi mwenyewe katika madogo ambayo nilikuwa nachukulia da huyu mwana sana, huyu mtu wa watu babu kubwa, yani muuni smart akabi mtu apige mtu ni wewe, ndio maana nilikuja kukopa 400,000. Lakini kwa sababu umeamua kuwa familia, umeamua tusio kitu kimoja, tusishirikiane. Kipampane tu mwanangu, mbona baridi?
Haipingwi?
Haipingwi, baridi tu. Sio nyote.
Ula ula msamba melenya miaka mingi hatujafilimba ulembe. Wewe ukizingua mimi nakuteka wewe. Yaani mimi nakuteka na kuficha sema mambo hata mtu wote hawezi kukuona. Unabisha.
Sibishi.
Unabisha.
Nabishaje sasa?
Mimi mtekaji.
Sema nini ndugu yangu? Mimi naenda kukupa hiyo hela. Niachie basi tutembeane, sio kila mtu ajue bwana.
Tondoke huko nani kila mtu ajue. Tondoke huko unamwangalia nani kama hivyo?
Kama nilikwambia hela tunakuja kuichukua sehemu ya familia. Sasa unavyonikunja hivyo hata familia yenyewe utashindwa kutoa hiyo hela.
Wewe. Baridi.
Haya.
Haipingwi.
Haipingwi ndugu yangu. Kunja kunja mwili unakuwa kama unauponza. Kirangaso! Kirangaso baba. Kirangaso.
Kumbe bwana shemeji.
Bwana.
Karibu bwana, naona uko na ugeni. Lakini subiri kwanza. Ngoja nichukue kiti.
Vitu vya nini bwana, tayari mtu tuko wima wima, hii shughuli imeambatana na mvua, tunakula kusimama hii. Mikeka itandiki kichini bwana.
Usalama upo?
Upo ndugu yangu, upo bwana.
Haya sawa.
Bwana huyo ndio mtu ambaye mweka hazina kwenye familia yetu. Tuna ukoo mkubwa umetanuka tano, yani ni mkoo mkubwa, koo ina familia watu wengi, kuna hadi wabunge, sikuwa kukwambia, tuna mapolisi, tuna madokta pale Muhimbili pale. Familia kubwa. Bwana pale alipofaulu Asma Bukoba, huyo ndio mwalimu wa shule, mwalimu mkuu.
Bukoba kwa. Serikali sasa hivi ina upendeleo. Mwalimu huyo naona.
Huyu nani huyu? Mwalimu kama cheo kikubwa, nimekupa sana uenda nacho tatu nyingi. Bwana huyu hapa na dereva.
Kweli. Unajua bana hata wazazi wenyewe wanazungumza. Watu kama hao wanafurahi na wanao wakati wanarudi nyumbani.
Kama itakuwa I make sense. Sikia, wewe uwe nani, uwe mwalimu wa michezo. Eh bwana, huyo mwalimu wa michezo.
Wazazi wenyewe wanaongea kwamba ukiwa na mwalimu wa design wa michezo wanafurahi, hata watoto wenyewe wanaporudi nyumbani wanakuwa wanafurahi na wana tabia njema kabisa.
Sasa ishu ya msingi ni kwamba wanakusanya zile ada kwa wazazi. Tulikuwa tunataka ile 300,000 uliyoahidi kwenye kikao pale, nimpe huyo mwalimu wa michezo ili mradi wewe itakuwa imebakia laki, ili mradi wewe itabakia nyingine nyingine naongezea mwenyewe, au sio bwana?
Aha. Sasa bwana shemeji, kuhusu ile pesa hamna shida. Ile pesa ipo. Lakini tatizo lililopo nimeweka kwenye simu. Kwa hiyo ina maana sasa bora niwape viti hapa niende nikatoe hiyo pesa ili niilete. Kuliko mkakaa wima hivi itakuwa ni tatizo.
Usitue nitumie tu kwa namba yangu, alafu mimi nitamtumia huyu, tutamalizana wenyewe kishikaji.
Namba yako vipi?
Tuma kwa namba yake. Tuma kwa namba yake yeye, alafu
Tuma kwangu.
atume kwako.
Sasa namba tunafanyaje bwana shemeji?
Namba leti weka, ikifika sehemu ya kutia namba tunampa tu. Andika namba sehemu ya kutia namba tunampa, tunatia hela, anatia laki. Weka namba hiyo bwana. Nilikwambia nina familia kubwa. Tia namba bwana. Sasa hapo inakuwa inabakia laki.
Jina Samahani bwana mkubwa, sijui jina litatokea nani?
Usinipige pige wewe boya. Chuma nagwa au ngoma nagwa.
Usajili mpya huu.
Nagwa chuma. Bwana, wale ndio amekupa mpaka nafasi yake. Hey, majina 6. Nagwa chuma au ngoma nagwa. Bwana safi sana.
Wewe utauponza.
Mtauponza najiona sasa. Tia hela hiyo.
Naweka.
Bwana inabaki laki tu mwanangu.
Wewe mbona pepe tulia.
Nimetulia mwanangu.
Bwana mkubwa samahani bwana. Kidogo mtandao unaleta shida. Rudia kuweka hiyo namba.
Majina sio mengi. Tia namba mwanangu tumalize jambo hilo. Weka namba nawe Nagwa bwana, wewe rafiki yangu acha kujitia adui. Mimi nakujua wewe rafiki yangu bwana. Weka namba cha kutishatisha watu upewe hela yako ukaendelee na mambo yako ya majimjim. Tia hiyo hela bwana, tia na kutolea. Akutilie 4,000. Tia na 4,000 ya kutolea eh.
Sawa. Anaonekana watoto vizuri kweli bwana shemeji.
Ah, tuko safi tu rafiki yangu.
Wewe vipi?
Naweka.
Hebu hiyo message nisemaje?
Message bwana, mtandao unasumbua hapa, unaniambia mpaka baada ya siku mbili.
Bwana mtandao unasumbua baada ya siku mbili ndugu yangu. Masaa 48 ndo mtandao unakaa sawa, kabonyeza wapi sijui kakosea sio kafanya hii hapa ndugu yangu. Mambo ya kimtandao.
Bwana mkubwa, mtandao unasumbua.
Wewe acha shobo, kwani mimi naongea na wewe kishanta nini? Wewe.
Mke wangu.
Mke wako kafanya nini?
Nani fiti.
Wewe. Unanichezea chezo au sio?
Nikuchezea chezo mambo ya mtandao. Mimi na mchezo gani wa kuwachezesha mpaka watu wa mtandao? Message imetoka makao makuu hapo imetumwa namba 100 anasema masaa 48 ndo mtandao unakaa sawa. Wewe kwani unapenda kunitengesha roho kama nakula tambi unaniweka roho juu namna hii?
Wewe.
Hebu nashika ndugu yangu tayari kumekucha sasa hiyo kupigia simu.
Sogea.
Sikuchukulia baridi mwanangu.
Wewe tuondoke huku nishakuongea. Wewe unachukulia mimi ile poa poa sana, unachukulia mimi mtoto mdogo.
Kwani nako ndugu yangu mbona nafikiri tunaona kuchukulia poa poa.
Mimi sio bro wako na bro kama mimi wewe.
Tuongee basi kidogo ndugu yangu.
Unasemaje?
Nataka tuongee tuwe marafiki. Nagwe.
Unasemaje?
Msikia mshikaji wangu. Unajua kuna vitu vingine unavyovifanya kusema ukweli wewe unakosea sana. Mimi ni mtu mzima nini? Unanikunja, kweli unanidai, unanipiga, unanidhalilisha, unanipeleka kama mbwa. Si kitu kizuri, mimi roho yangu inaniuma sana.
Wewe, yani wewe kupigwa sijui kufanya nini unataka mwenyewe. Kwa sababu kama ushajua kabisa mu mchizi na mdai, muone inabidi nimkabidhi chake ili maisha mengine afanye nini? Yaendelee dakika za mwisho analeta dharau. Umenisoma? Nimejuzi umechukua mimi na watoto wadogo nzio wale sio umeenda umenizirudisha mshamba eh. Alafu kachukulia leo umetekilizi sijui. Umenisoma? Oya mimi chizi unajua kila siku nakwambia.
Sitaki tugombane Nagwa. Yaani mimi ninachokitaka kukuonyesha ni yangu hiyo juzi unaosema jana ile ilikuwa jana. Mimi kama ningefanikiwa ile pesa ningekubadilishia maisha yako bwana. Hebu nionee huruma bwana. Mimi nafikia kipindi najisikia vibaya bwana. Sio kitu kizuri bwana. Hebu niachie basi kwanza. Niachie nikupe story moja. Alafu katika watu wauni wewe usichokijua mwanangu, mimi muuni sana. Mimi nina tattoo mwili mzima nimejichora chora. Nikivua shati bi harusi ana nafuu. Mimi unaweza kusema chatu, sawaka ile majoka ya zamani kwenye filamu. Lakini sitaki maisha yako kuletea wewe uuni ndugu yangu. Mimi nishazamia sana Mary. Mimi nimezamia Mary. Nilifikia hatua zamani mwenzako nimeenda kwenye meli ya Wagiriki nimeidandia ile meli ikafika mbili kule. Unajua meli za Giriki zina mambo mawili, wakuue au wakufanye mke. Lakini cha kustaajabu mimi nimerudi.
Si unaniliwa ndugu yangu, sikufanywa kitu chochote, nimepigana na vijua, nikatiwa katika pipa nikaogelea mpaka nikarudi. Acha ndugu yangu, mimi nakupa hela yako bwana.
Mkojani, wewe mwanangu, afu mimi nakuheshimu.
Naam. Sasa.
Dakika za mwisho madharau nakuwa spendi.
Sawa mwanangu.
Nagopa siku hizi na dakika hizi kitenda mimi nikitema mate pu, hela yangu niipate.
Mbili. Mbili. Au sio? Baridi ndugu yangu.
Au sio?
Hebu niweke ikora ya mbele hapa.
Unasemaje wewe mshamba? Sikia Mkojani. Usiponipa hela yangu unauponza.
Nini na uponza?
Mwili wako unauponza kwangu mimi. Nitakuteka.
Ah.
Au sio?
Ah.
Baridi haipingwi.
Ah.
Haipingwi.
Au sio?
Yeah.
Baridi tu. Wewe boya.
Ah?
Wewe.
Eh?
Wewe mwanangu.
Unanitukana?
Wewe boya.
Ah?
Ah.
Mdogo wangu unanitukana, nimekuachia unanichukulia mimi baridi.
Mimi nimefanya usibati tu. Kama ndo ningetaka kuleta hiyo haipingwi kibampani, wewe nilikuwa nakupiga ngumi 21. Kuna ngumi zinaitwa 6 combination. Bwana ile unapigwa jab, unapigwa right, unapigwa huku, unapigwa huku, alafu unakuja unapigwa kati zile jab jab right zile, unapigwa hivi za Mwakinyo. Alafu unarudi rudi nyuma, alafu nakupiga ile ngumi lazima tai.
Wewe mshamba, nimekusamea afu unachukulia mimi baridi.
Wewe boya.
Mkojani nitakuja kukukanyagia.
Wewe boya.
Mkojani unasemaje mimi boy?
Wewe boya.
Wewe boy, unachukulia mimi baridi eh?
Eh? Wewe baridi tu.
Unachukulia mimi ngangani au sio?
Wewe.
Oya, nitakuja nitakukili, nitakuumiza unajua mshamba eh.
Nini? Mwana mume.
Nitakuumiza wewe.
Eh?
Unachukulia baridi?
Eh?
Oya, mimi mwenzio 26 afu mimi nimeishi na machizi, wewe sio chizi.
Mimi hapa 24 kama zahanati au sheli au yale mababy Q makubwa yale.
Baridi. Nitakukanyagia afu mwisho wa siku utakuja kuniambia mimi sio mwimba taarabu mwenzio.
Mimi sasa, mimi wewe niseme niamue. Wewe mbona unajuta, unanyua rasta?
Unasemaje? Wewe unasemaje?
Ah, kausha. Ah ah.
Wewe unasemaje?
Maporomoko haya.
Mapilomoko eh?
Ah.
Kenge.
Kenya mwenyewe mbwa wewe.
Baridi.
Baridi ndio, baridi mwenyewe pia.
Oya, oya mimi nitakusomea kesi yako wewe.
Mimi nakufungulia.
Si nimekuachia hapo umejiona ile mwamba.
Ah.
Kibampani.
Kwani mwanangu wewe, kwani tusipige kidogo hivi?
Wewe ongea hivyo hivyo.
Wewe mwoga sana.
And the beat.
Una chozi langu la huruma nijililie. Salima wendo kila kitu, sa kwa nini unikimbie? Moyo unachoma, natamani nijifie, na kama maji yamefika shingoni, watake wasitake nitaoa, na wanune nitaoa, hata kwa mbinde imradi ndoa
Darasa. We Darasa.
Ah, bora uvokuja mke wangu uje kunisaidia kuchuja maji, maji yote na matope matope, maji ya mvua.
iwe, watake wasitake
Ule mpango wetu vipi?
Mpango gani tena?
Unajifanya umesahau? Si nimekuomba 100,000 na sasa hivi naenda wiki ya pili hujanigaia.
Sasa mpenzi wangu 100,000 unachukua kama vile jelo au tau eh? Kwamba mimi hata nikiingia ndani ninayo tau, si ndio?
Yaani Darasa nakuomba 100,000 wiki ya pili sasa hivi. Na unajua kabisa mimi ni mtoto mzuri. Nahitaji niende saluni mimi. Nahitaji nivae nipendeze. Na nimeshakwambia tangia muda simu sio ya kwangu. Ya kwangu imepasuka nimeacha nyumbani. Unategemea mimi nafanyeje?
Mimi ndo nipo kwenye kusurvive. Katika wiki hii unapata 100,000 unaenda kutengeneza simu, nitakuongezea na 50 pale kidogo, badilishe badilishe na mazingira yako ya nywele.
Na kila siku unasema hivyo hivyo. Hata naenda kuitafuta 100,000 na sitaki lawama. Na nikiondoka hapa, usitaki kujua naitafutaje, usinipigie video call, usinitafute, sitaki usumbufu wako. Nadhani umenielewa.
Ah, sikiliza basi, ngoja nikwambie kitu kimoja sawa? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Usiondoke kwanza, nikwambie kitu kimoja. Leo jioni unapata 100,000 kwa sababu mimi kuna mtu namdai, kashaingia kwenye timing.
Nimeshakwambia, nadhani umenielewa.
Kuna mtu namdai leo nakupa 100,000 jioni, kuna mtu nangu. Mimi nataka 100,000 yangu.
Unanidai nini bwana rafiki yangu? Matatizo yote yaliyotokea jana tulikuwa wote man to man. Unakuja unanidai 100,000, kwani unakuwa una utu?
Sasa nilipata hela jana mimi. Si nimeambulia mibuti pale.
Ah, lakini unatakiwa uangalie nia yangu. Nia yangu ilikuwa iko tayari kukulipa. Au sio bwana? Nilikuwa nimeshapanga kabisa kwamba huyu bwana 100,000 yake namlipa. Sasa leo kwa mfano pale jana, mimi ningekuwa nimefanikiwa hiyo hela yangu milioni 250 nilivyopanga na kufungulia duka Mwenge, alafu pale Mwenge na kupana milioni 4. Sasa ungenidai.
Basi ndio mpaka ningeipata. Sasa si nimeikosa tena, unavyoonekana ni tapeli.
Ah, kwa hiyo rafiki wako na raha, tuko na shida peke yangu, au sio?
Umeenda umefutafuta na mipeni pale, umefutafuta namba moja pale, unasema na milioni 250 kweli?
Ah, Mimi nilikuwa sijui mambo ya kubeti bwana. Ningekuwa najua wala nisingepoteza muda wangu kudhalilika, kuchukua chukua watu na nini, au sio bwana? Mimi nilijua ukifuta unalipwa. Umeelewa? Mimi sikujua kama labda hilo tatizo. Ah, mimi najua ukifuta unalipwa kama vile. Sasa shida tu.
Sasa ndio mpaka ungepata, umepata hiyo hela.
Sijapata, si umeona kwa sijapata, sasa unadai nini sasa?
Sasa yule mimi nataka mwanamke nyumbani kwangu na nimwambia leo jioni nachukua hela nampelekea mke wangu mimi.
Yaani wewe mwanangu, yani unagombana na mwanaume mwenzio kwa ajili ya demu, usikute yule anaenda kuongwa mwanaume mwenzio.